Haya mwanangu Kitatange, na kuzinga tangu saa hizo baba. Kunkuja jitia huku mapani, mdomo anuka huo. Nkunuka mdomo njaa hiyo baba.
Bana kuja tangulia kabisa.
Usiseme hivyo wanitie unyonge. Sasa mi huko nitokako sifanikiwa. Kwa hivi tufanye maarifa baba, turudi nyumbani. Tusije shinda mtoni kwa kufua pindi. Na nasikitika kwamba Mwenyezi Mungu astaghfirullah astaghfirullah. Wewe hekumba mbuzi kana kumba mtu, maana ingekumba mbuzi saizi mingekuwa na kukatakata ngikutia kwenye nyungu ufanywe supu kila mtu mwenye riziki apate. Lakini baba huchinjiki wewe mtu.
Sasa ba, wakati watu wanjua kule tunkuja vetu huku kwa sababu mimi naumwa. Basi kanitafutie tu sumu ya tumbili, mimi inusa tu ile nishamalizika, uenda vokozika.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo baba, utanitia jukumuni kwa sababu watu hawataniona. Eje huyu Mungu atakaniacha? Jamaa hawa nani tena? Hawa watu wa nyumbani. Sasa sijui ngwambie vipi. Oho. Wa alaikum salam. Vipi hali? Ah, mwenzangu huku ni hayo hayo. Nafuu ya mgonjwa nzima yake ndana yake. Bado bado Altamimi wale wa Kizimbani?
Ni oju jamaa zake Dula Shente.
Ah, siwo. Wapi Lumumba na Mahiwa? Haya basi ndugu yangu Juma. Lumumba na Mahiwa na mieka charabi ni mambo funika. Wapi na wapi? Kariakoo. Sasa mimi huku Dar es Salaam ndugu yangu mimi ni mgeni na kamba yangu hapa nilipongwa kushika mkono. Nitakapajua vipi mimi hapo? Ah, labda nimpigie simu Selemani Juma aje hapa atuchukue atupeleke. Haya sasa na nyie tuleteeni gari huko muilete mkoani, maana mi hapa huyu sina tena pa kwenda naye. Nkikosa huko mnambiako. Huyu mtu tutanirudisha nyumbani. Chukwani japo ile gari ndogo ya Salehe.
Japo ya punda.
Ya punda haifiki mwanangu kule. Haya haya. Waambieni na jamaa huko nyumbani wote huko. Usikiliza.
Nasikia India.
Kitatani. Wajua Waswahili wasema huku ni wanyonge waangushwa ni upepo.
Na kasikazi.
Hapa nilipo najiona kama nishapona. Kwa sababu unasikia mio Juma asema vipi? Hapa Dar es Salaam kuna watu waitwa Alitamimi. Tuwatafute hao. Washughulika sana na mambo haya ya magonjwa kama hivi, wakawapa watu misaada wa kuwasafirisha nje ya nchi, India huko, wakaenda wakawapa matibabu. Na pale ofisini, hapo ofisini pao tikiti zapatikana tena kwa urahisi, halafu wakawasafirisha wao huko nchi za nje, na visa zapatikana papo hapo. Wanafahamu? Sasa na ukishafika huko nchi za nje, mambo ya malaji, mambo ya malazi ni juu yao.
Basi fanya twende zetu ba.
Bora twende
Hata nami napata uafadhali. Twende zetu.
tukangoje Juma Selemani pale. Mama, mimi kwa hakika ninafurahi kweli kweli kuambiwa utapata usafiri hapa nisafirishe mwanangu. Ah. Mama tayari eh?
Haya, tayari. Karibu tena.
Hewa basante. Haya haya mama, asante. Inshallah Mwenyezi Mungu atubariki eh?
Amina.
Haya haya. Kitata.
Safari njema.
Twenzetu baba. Tuwapigie simu hawa jamaa zetu nyumbani kwanza. Tuwaambie jizuie zuie mwanangu jizuie. Sasa waambie jamaa huko nyumbani msije kwenda tena huko mkoani mkenda viharibu hivyo vipesa. Ehe. Sasa nyie japo mtu mmoja aje huku aje atuletee nguo, kwa sababu bwana wale jamaa tunakutana nao wale Alitamimi tushakutana nao, washatupa msaada, tikiti washatupa, pasipoti washatupa na visa yetu washatupa. Sasa bado safari tu. Kwa hivyo mutuletee nguo, hatuna nguo, mie sina nguo, ila Kitatange hana nguo.
Msije kwenda viharibu hivyo vipesa. Msende tena mkoani. Haya. Haya.
Yes, at Tamimu Travel, we work for your satisfaction.